Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa klabu ya Real Madrid kutoka pale nchini Uhispania ambapo imeripotiwa kuwa na mpango wa kujitoa katika ligi kuu ya pale nchini Hispania kwa maana ya La Liga na kutimkia kwingineko kwa kile kinachotajwa kuwa kutotendewa haki na marefa wa ligi hiyo ya La Liga kutoka pale nchini Uhispania, ambapo uamuzi wa Real Madrid unataja kuchochewa na kitendo cha mchezaji wao Jude Bellingham kuonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo wa La Liga dhidi ya Osasuna Jumamosi ya Februari 15 mwaka 2025 katika mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 1-1. Jude Bellingham alionyeshwa kadi nyekundu ambapo ilimlazimu Jude Bellingham kuondoka kutoka nje na mchezo kumalizika Real Madrid akiwa kwa pungufu, na refa mchezo huu alikuwa ni Jose Luis Munuera baada ya kucheza faulo na kutukana. Sasa alipokuwa ameweza kutukana kwa mujibu wa Jude Bellingham mwenyewe anadai kwamba refa baada ya yeye kutoa kauli iliyotafsirika na refa Munuera kuwa ni tusi, huku mchezaji huyo mwenyewe akidai kuwa alitoa kauli ya kuashiria kuwa kutokuwa sawa yeye binafsi, kwa maana alikuwa anajielezea yeye binafsi kwamba siko sawa, lakini pia akaielewa ama refa akaitafsiri kwamba ameweza kutukanwa ama ameweza kutamkiwa neno ambalo kimichezo sio sahihi, lakini pia ameweza kutamkiwa neno ambalo ni gumu. Kwa hiyo mwamuzi alichoamua kukifanya akamlima red card pale pale, kwa maana akampa kadi nyekundu na inamwamuru kabisa kuweza kutoka nje kwa ajili ya kuweza kupisha mchezo huo, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuondoka uwanjani mazima. Tukio hili linataja kuikasirisha Real Madrid ambayo inafikiria kuweza kuhama La Liga na kutua katika ligi mojawapo kati ya mbili kubwa barani Ulaya. Na ukizungumzia ligi kubwa barani Ulaya maana yake unaanza kuzungumzia ligi namba moja kwa duniani. Kuna hapa nazungumzia England. England ni kwa moto sana kule, shughuli ni ngumu kweli kweli, ama shughuli ni ya moto sana. Kuna Real Madrid, kuna Manchester kule, lakini pia kuna Chelsea, kuna klabu mbalimbali zipo kule zikiendelea kukiwasha, lakini pia zikiendelea kufanya vizuri sana katika ligi ya Uingereza. Sasa jaribu kuwaza tu kwamba Real Madrid akitua pale England, kwa maana ligi kuu pale nchini Uingereza, itakuwa vipi kwa upande wao, lakini pia itakuwa vipi ligi ya Uingereza kuhusiana na kile ambacho wanakifanya Real Madrid, kwa maana kuweza kufikiria kuhama ligi yao ya La Liga na kuhamia katika ligi nyingine huko barani Ulaya. Drop your comment, see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.